Na ubaya wa sex ina mambo mengi. Ukishafanya mara moja, control yake inahitaji mara, yani control yake inabidi uongeze tena control ili uishie hapo kuliko uliokuwa unaitumia kabla hujafanya. Umewahi kupanda pikipiki? Unajua sisi ambao tunachunga kijijini, usafiri wetu ni pikipiki sana. Alafu barabara zetu ni zile zina kuna watu wanakuja kufanya effort kwangu pale Magugu. Kuna watu wako humu. Nani amewahi kuja pale Magugu kufanya effort? Kuna yuko hapa. Oh, nani mwingine amewahi kuja? Mwingine sioni. Naonaga mnakujaga, sema leo tu sioni hapa. Ukija pale kijijini kwangu kwetu kwa ajili ya effort unaona tu barabara ni za sasa. Umewahi kupanda pikipiki au kutembea kwa mguu? Nadhani wale mliotoka maeneo ambayo ni ya vijijini mtanielewa. Unakaa kwenye pikipiki, baadaye unasikia kama unawashwa mwili. Hamjawahi kuwashwa? Unawashwa ama unatembea umbali mrefu unashangaa mapaja yanawasha. Ule mwasho mnaujua vizuri. Ule mwasho ukiukuna, ukishakuna mara hii ndio unaona paja lote kabisa kama limewashwa. Sasa unashangaa tu na sasa ndio hivyo sasa inavyokuwa. Na sex hii ukishatumbukia mara hii inabidi sasa ujikaze sasa, usikune, iwashe iwashe, usikune mpaka baadaye litaenda linaisha. Sasa ndio inavyokuja kwenye swala la sex. Wale ascetic wale ambao nilikuwa nawaambia, wale the monks, wale ambao wameamua kuishi maisha ya bila tendo la ndoa kabisa, wao wanakuambia kwamba ikitokea mwanaume, achana na kuoa na kuolewa, mwanaume umelala usiku, baadaye ukaota ile wet dream bila kukusudia, anasema asubuhi wanamkuta analia kama mama amefiwa na mume, analia, nguvu zangu zimenitoka. Na wakati wanafunzi wa University of Arusha inakutoka na unashangilia. Hawa ni watu ambao wana ibada zao sio za Yesu, ni za miungu, lakini wanajua hiyo kwamba formula ya Mungu ni hii. Sasa wewe ambaye upo katika nuru, tunaona watu wa nuruni tunazidiwa akili na watu wa gizani. So you don't need sex to live. It is sex that lives.